Lakini nataka kuzungumzia tu moja because I know the time I've been provided with is limited. Mr. Speaker, kuna a very clear question of today. Hii serikali ya William Samoei Ruto, unaona umeridhika ama hujaridhika?
Tich.
Mr. Speaker, mimi kama jamii ya Wajaluo,
Neno kimako tich maber. Nyaka choo.
Mr. Speaker, sijaridhika na hii serikali. Mr. Speaker, mimi sijaridhika na hii serikali
Ai.
na niko na sababu. Mr. Speaker, kama Wajaluo, hii serikali tushazika watu muhimu zaidi kwa hii serikali ya William Samoei Ruto.
Pok aneno gi.
Mr. Speaker, tulianza na kumzika General Ogolla. Mr. Speaker, a whole general given an aircraft without an escort plane. A whole general. After mazishi, tunaambiwa ati tutakuwa the investigations are underway. The investigations are underway up to date. There is no clear record of the death of General Ogolla. Mr. Speaker, sisi sote tunajua vizuri bunduki ni ya serikali. Ndio maana wao wanatangaza, if anything that you have got an unlicensed gun, then surrender it to the next nearest police station. Na Mr. Speaker, ni bunduki ndio ilitumika kumuua Ong'ondo Were kwa hii serikali tu ya William Samoei Ruto. Hii serikali tu, bunduki ya serikali ilitumika kumuua Ong'ondo Were. Hakuna clear track record. Ong'ondo Were alikosa nini ndiposa akauawa? Hakuna.
Ilikuwa serikali tena akauliwa huku kwa serikali.
Mr. Speaker, polisi, when we were in school, we were being told that the main function of the police is to maintain law and order, but not to frustrate and murder. Ojwang of Homa Bay alikufa kwa cell. No clear track record, ni Mjaluo kwa serikali ya William Samoei Ruto. Mr. Speaker, William Samoei Ruto alisema vizuri ati atasafirisha huyu mzee wa kitendawili Bondo kama ajielewi. Mr. Speaker, haikumaliza hata mwaka moja, Raila Odinga ako chini. There is no track record bwana. Hata madaktari, personal doctors wa baba Raila Amolo Odinga hawajui ni nini uliua baba, na hakuna mtu mwenye anaweza toka kwa sababu wenye wanafaa wafuatilie saa hii wameingia kwa serikali, wanakula mafuta, hawawezi. Mr. Speaker, kama jamii ya Wajaluo tumezika ya kutosha. Bwana Ruto, wewe ni one term. Mr. Speaker, kwa hii serikali ya William Samoei Ruto kuna jamii ambayo wamenyang'anywa mpaka mashamba yao. And I want to thank Dr. Babu Owino. Jana nimekuwa na yeye parliament. Wakati ambao alikuwa anaenda kureceive a petition ya wale wenye land zao zimekuwa grabbed pale Westland, Kitengela na Dagoretti. Akapeleka petition kwa clerk of the National Assembly, akatia sahihi, akastamp. Watagu tunaenda kwa koti. Bwana William Samoei Ruto is a land grabber. One time. Mr. Speaker, saa hii Wajaluo.
Order, order, member. Order. Naona vile mkienda kukiongea mnapiga makofi. Pia mtu akikuja kukiongea munyama. Aendelee.
Mr. Speaker,
Order, order.
Mr. Speaker, kwa hii serikali frustrations zimekuwa mingi, na hii serikali ya William Samoei Ruto imekuwa kama panya yenye inakuuma na inakupuliza huu usisikie pain. Ndio maana saa hii kuna projects zenye zinaendelea Nyanza.
Mr. Speaker, zile SGR yenye sahii Wajaluo wanapigia makofi, zile ni za kuwapanguza tu machozi yenye walikuwa wametoa wakati wa mazishi ya Baba Raila Amolo Odinga. Bwana, hii serikali tumeuawa kutosha, tumekuwa frustrated. Nataka kuuliza Dr. Oburu Odinga kwa dakika moja, Mr. Speaker. Dr. Oburu Odinga, bwana, ukijua mtu mwenye anadanganya William Samoei Ruto ni Oburu Odinga.
Kamera inimuliki vizuri huku.
Oburu Odinga will not even submit 70% of the Nyanza vote. I tell you, on a broad daylight. Na Mr. Speaker, wakati wa mazishi ya General Ogolla, Oburu Odinga ndio alisimama akasema investigations lazima zifanywe. Kwa nini a whole general anakufa tu hivyo? Hawawezi acha hivyo kama jamii.
Nilikuwa ikuwa automatic.
Mr. Speaker, Oburu Odinga kuna wakati alisema, alisimama akasema that Dr. William Samoei Ruto, there is an intention that you want to kill my brother Raila Odinga. But Ruto, if you attempt, Mr. Speaker, those records are very clear. Right now, why? Mbona amenyamaza? Mbona amenyamaza? Bwana Dr. Oburu is a betrayer. Amesaliti jamii yetu. Asante.